Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Rais Joe Biden asherehekea juhudi za kufanikisha upatikanaji wa chanjo ya COVID-19 ambapo dozi milioni 50 zimeshatolewa. Mahakama Kuu nchini Rwanda imekataa ombi la Paul Rusesabagina kuhamishia kesi yake kuhusu ugaidi nchini Ubelgiji. Mamia ya wasichana wanasadikiwa kutekwa na watu wasiojulikana katika shule ya bweni Nigeria. Naitwa Mary Mgawe na kukaribisha katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Karibu ufuatane nami, tutakuwa na habari mbalimbali kutoka pembe zote ulimwenguni. Tutashirikiana pia na waandishi wetu. Tunaanza na taarifa kwamba Rais Joe Biden jana Alhamisi amesherehekea juhudi za utawala wake kwa kufanikisha upatikanaji wa chanjo ya COVID-19 ambapo dozi milioni 50 zimetolewa tangu aingie madarakani mwezi Januari. Biden amesema White House itafanya maendeleo ya harakati zaidi kwa upatikanaji na ugawaji wa chanjo mwezi ujao. Shirika la habari la AP limeripoti na Khadija Riami anasimulia.
Rais amesisitiza kuwa FDA itafanya maamuzi kulingana na sayansi na sio kutokana na shinikizo la kisiasa. Lakini bado alionyesha imani yake aliposema kama FDA ikiidhinisha matumizi ya chanjo mpya ya Johnson and Johnson, tunapanga igaiwe haraka kadri Johnson and Johnson itakavyoweza. Biden pia alibashiri kwamba wakati unakuja, huenda ikawa mwishoni mwa majira ya machipuko, wakati ambapo kutakuwa na chanjo za kutosha za COVID ambazo zitatolewa kwa mtu yoyote hapa nchini Marekani anayetaka, lakini kusita kupatiwa chanjo kutaweka idadi maalum ya watu ambao watapatiwa chanjo hizo.
We'll have the vaccine waiting. We'll have ramped up vaccine supplies.
Chanjo zitakuwepo zikisubiri.
We'll have folks to administer the shots to the most of the people who aren't eager to get the shots.
Tutazidisha ugawaji wa chanjo, tutasimamia hilo. Kutakuwa na watu watakaowapa watu chanjo ambao wana hamu kubwa ya kupata chanjo.
At least that's been the prediction. I don't think it's going to happen. I think more people see other people getting the shots, it's going to build confidence.
Huo ndio umekuwa utabiri wetu. Sidhani jambo jingine lolote linaweza kutokea.
But at the same time, there are people who live in hard-to-reach areas who can't get them.
Ninadhani watu watakapoona watu wengine wanapata chanjo, basi wao wataingiwa na imani.
There are folks who are hesitant to take.
Yote yakisemwa, na Wamarekani zaidi ya milioni 45 wamepatiwa chanjo walau dozi moja ya chanjo zilizoidhinishwa kutoka Pfizer na Moderna tangu walipopata idhini kutoka idara ya chakula na dawa mwezi Disemba, huku zaidi ya watu milioni 20 walikuwa wamepatiwa dozi zote mbili ambazo zinahitajika. Biden ameahidi kampeni kubwa sana ya kuelimisha watu kuhusu usalama na ufanisi wa chanjo kwa matumaini ya kuchochea mahitaji, wakati taifa likilenga kuwapatia chanjo kiasi cha watu wazima 80% ili kufikia kiwango kinachohitajika kujenga kinga na kumaliza janga hili.
But the time is coming, maybe 60 to 90 days, when the supply is adequate, but not enough people can access the shots or don't want them.
Lakini wakati unakuja, pengine katika siku 60 mpaka 90, kwa usambazaji wa kutosha, lakini si wa kutosha watu kupata fursa ya kupewa chanjo au kama hawatazitaka.
To address that challenge, we're going to launch a massive campaign to educate people about vaccines, that they are safe and effective, and where to go to get those shots in the first place.
Kuzungumzia chanjo hiyo, tutaanzisha kampeni kubwa ya kuelimisha watu kuhusu chanjo, kwamba ni salama na zinafanya kazi na wapi wanaweza kwenda kupata chanjo.
And we're going to bring together leaders of all segments of our society to educate and encourage all Americans to get vaccinated.
Tutawaleta pamoja viongozi kutoka kila nyanja ya jamii kutoa elimu na kuwashawishi wa Marekani wote wapatiwe chanjo.
Wakati huo huo, FDA imekabidhi Pfizer ushindi siku ya Alhamisi kwa kukubali kuruhusu chanjo yake ya COVID-19 isafirishwe na kuhifadhiwa kwa mpaka kipindi cha wiki mbili katika joto la kawaida ambalo linapatikana katika mafriza ya kuhifadhi dawa. Uamuzi wa FDA unaweza kuwa ahueni kwa baadhi ya vizuizi ambavyo vilifanya chanjo hasa iwe vigumu kuhifadhiwa na kusambazwa. FDA awali ilipendekeza kwamba chanjo inaweza kuhifadhiwa na sehemu yenye baridi kali sana ya viwango kati ya digrii 80 na 60 za Celsius, lakini ilielezea katika tangazo lake kwamba mabadiliko ya viwango vya baridi ambavyo kwa kawaida vinapatikana katika mafriza yanayohifadhi dawa ikiwa ni njia mbadala inayopendelewa kwa vichupa vya dawa ambazo hazijafunguliwa. Khadija Riami, VOA, Washington.
Na mahakama kuu nchini Rwanda imekataa ombi la Paul Rusesabagina kuhamishia kesi yake kuhusu ugaidi nchini Ubelgiji. Rusesabagina alisema wakati wa kufunguliwa kesi hiyo mapema mwezi huu kwamba anashikiliwa kinyume cha sheria kwa sababu yeye ni raia wa Ubelgiji na hana utaifa tena wa Rwanda. Lakini mahakama katika mji wa Kigali imeamua kwamba Rusesabagina hakukana uraia wake kwa kufuata sheria na haimuoni kama ni mateka Ubelgiji, kwa hiyo kesi inaendelea. Rusesabagina alipata umaarufu baada ya mwigizaji wa Marekani Don Cheadle kucheza katika filamu ya Hotel Rwanda mwaka 2014 akimwigiza katika juhudi zake za kuokoa mamia ya watu kutoroka mauaji ya kimbari ya mwaka 1994. Aliondoka Rwanda mwaka 1996 na kupata hifadhi Ubelgiji. Baadaye alipata kibali cha ukaazi Marekani na kuhusika na upinzani wa kisiasa akiwa uhamishoni. Rusesabagina mwenye umri wa miaka 66 alikamatwa katika mazingira tatanishi akiwa Dubai mwezi Agosti mwaka jana. Anasema alitekwa kinyume cha sheria na kusafirishwa hadi Rwanda. Hata hivyo, maafisa wa usalama wa Rwanda wanasema alikamatwa chini ya waranti ya kimataifa. Shirika la kutetea haki za binadamu, bunge la Umoja wa Ulaya na kundi la maseneta wa Marekani wote wameshutumu hatua za kukamatwa kwake. Tukitoka huko Rwanda tuelekee Somalia ambapo wagombea urais wa upinzani nchini Somalia wamekubaliana kusitisha maandamano yaliyokuwa yamepangwa kufanyika hivi leo kwenye mji mkuu wa Mogadishu. Hatua hiyo ni kufuatia kikao na Waziri Mkuu Mohamed Hussein Roble ambapo serikali kuu imeomba msamaha kutokana na msako wa wiki uliopita dhidi ya waandamanaji. Hata hivyo, ripoti zimeongeza kuwa maandamano hayo yatafanyika ndani ya kipindi cha siku 10 zijazo, wakati serikali ikiahidi kuheshimu haki za wananchi na kupanga na kushiriki kwenye maandamano ya amani kwa mujibu wa katiba. Viongozi walioshiriki kwenye kikao hichi pia wamekubaliana kuendelea na mazungumzo yanayolenga kutatua mzozo ulioko kuhusiana na uchaguzi mkuu. Wiki iliyopita viongozi wa upinzani waliitisha maandamano ya kulalamikia kucheleweshwa kwa uchaguzi mkuu licha ya kupigwa marufuku mikusanyiko ya umma. Muda wa kuhudumu wa Rais Mohamed Abdullahi Farmajo ulimalizika rasmi hapo Februari 8 bila kufanyika uchaguzi wa kumtafuta mrithi wake. Tutupie jicho huko Nigeria na kuangalia habari zinazogonga vichwa vya habari. Mamia ya wasichana hawajulikani walipo baada ya watu wasiojulikana wakiwa na silaha kuvamia shule moja ya bweni kaskazini mashariki mwa Nigeria kwenye jimbo la Zamfara. Mwalimu na mzazi wameiambia shirika la habari la AFP, hii ikiwa ni tukio la pili la utekaji katika eneo hilo lenye hali tete katika kipindi cha chini ya wiki moja. Suleiman Tanau Anka, kamishna masuala ya habari katika jimbo la Zamfara, hata hivyo ameliambia shirika la habari la Reuters haijafahamika wazi ni watoto wangapi waliotekwa. Vikosi vya usalama vinafanya msako mkali katika eneo hilo. Mapema mwalimu mmoja katika shule ya sekondari ya serikali Jangebe, ambaye hakutaka jina lake kutajwa, ameiambia AFP kwamba zaidi ya wasichana 300 hawajulikani walipo baada ya uvamizi huo. Wakati huo huo, mzazi mmoja amesema wasichana wake wawili ni miongoni mwa mabinti waliotekwa. Matukio ya kuvamia shule yamejitokeza katika baadhi ya maeneo Nigeria. Mwezi Desemba mwaka jana huko Kankara anakotoka Rais Muhammad Buhari katika jimbo la Katsina, wavulana 300 walitekwa katika shule wakati rais huyo akitembelea eneo. Waliachiliwa baadaye baada ya kufanyika mashauriano na maafisa wa serikali, lakini tukio hilo lilizua hisia tofauti duniani. Na huko Ethiopia, shirika la chakula duniani WFP limeomba msaada wa haraka wa zaidi ya dola milioni 100 kwa ajili ya kukabiliana na upungufu wa chakula kwenye mkoa wa Tigray, Ethiopia. Shirika hilo la Umoja wa Mataifa limesema watu milioni 3, ikiwa nusu ya wakazi wa Tigray, wanahitaji chakula. Eneo kubwa halina wafanyakazi wa misaada wa kibinadamu tangu vikosi vya serikali ya Ethiopia kutimua uongozi wa eneo hilo wa chama cha TPLF. WFP inasema ombi lake limetolewa na serikali ya Addis Ababa. Mashirika ya msaada yametoa maonyo ya kuongezeka njaa kubwa licha ya maafisa kukanusha hali hiyo. Wiki iliyopita kamati ya kimataifa ya Msalaba Mwekundu ilisema uhitaji wa chakula umevuka kipimo.
Wimbi la pili la maambukizo ya ugonjwa wa COVID-19 limesababisha madhara makubwa nchini Somalia, taifa lenye mfumo dhaifu sana wa afya duniani.
Madaktari na wauguzi kwenye hospitali ya Martini mjini Mogadishu, ambayo ndiyo pekee katika mji mkuu huo kuwa na kituo cha kuwatenganisha wagonjwa walioambukizwa na virusi hivyo, wamekuwa wakifanya kazi usiku na mchana kujaribu kuokoa maisha ya watu. Naibu mkurugenzi wa hospitali hiyo Sadak Adan Hussein ameliambia shirika la AP kwamba watu 50 wamefariki mnamo wiki mbili zilizopita na kuna wagonjwa 60 waliopona mnamo kipindi hicho hicho, akisema anaamini ni aina ya pili ya virusi vinavyosababisha maambukizo hayo. Serikali imepiga marufuku mikusanyiko ya hadhara kwa ajili ya janga hilo, lakini wapinzani wanaogombania kiti cha rais na wakosoaji wengi wa Rais Mohamed Abdullahi Farmajo wanasema marufuku hiyo ina lengo la kuzuia maandamano yanayomtaka rais kuacha madaraka. Shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch linadai kwamba wanajeshi wa Cameroon wamewabaka wanawake 20 wakiwemo 4 waliokuwa walemavu na kumuua mtu mmoja wakati wa uvamizi mwaka jana katika kijiji kimoja kwenye jimbo lenye wakazi wanaozungumza Kiingereza wanaotaka kujitenga nchini humo. Shirika hilo linasema shambulio hilo lilitokea katika kijiji cha Ebam kusini magharibi mwa nchi. Lilikuwa baya zaidi ambako wanajeshi walikuwa wakipambana kwa miaka 4 na wapiganaji wanaotaka kujitenga. Katika taarifa iliyotolewa na Human Rights Watch baada ya kuzungumza na waathiriwa ni kwamba baadhi ya wanajeshi waliwakamata wanaume na wengine waliwabaka karibu wanawake 20 pamoja na walemavu 4. Mashahidi wananukuliwa wakisema kwamba wanajeshi 50 walivamia Ebam hapo Machi mosi katika ulipizaji kisasi dhidi ya raia wanaodhaniwa wanashirikiana na wapiganaji wanaotaka kujitenga. Polisi 9 wa kikosi cha gendarmerie nchini Mali wameuliwa katika shambulio karibu na mji wa Bandiagara katikati mwa nchi hiyo, katika eneo ambalo wapiganaji wa Kiislamu wanadhibiti. Hapo awali maafisa wa jeshi na wale wa jimbo walitaja kwamba kulikuwa na polisi 8 waliouliwa katika shambulio kwenye kituo cha gendarmerie jana usiku. Polisi 9 wengine walijeruhiwa ambapo 5 wako katika hali mahututi kulingana na afisa wa jeshi asiyetaka kutajwa. Adama Dionko, msemaji wa muungano wa mashirika ya kiraia katika jimbo hilo, anasema kulikuwa na mapigano makali ya bunduki kwa muda mrefu kati ya polisi na wapiganaji wa Kiislamu. Mali inakumbwa na ghasia tangu mwaka 2012 wakati wapiganaji hao walianzisha uasi kwa mara ya kwanza kaskazini mwa taifa hilo la Sahel. Na mahakama kuu ya Uingereza imeamua hii leo kwamba Shamim Begum, mwanamke aliyepokonywa uraia wake baada ya kukimbia hadi Syria kujiunga na kundi la wanamgambo wa ISIS, asiruhusiwe kurudi nchini humo kutetea uamuzi huo kwa sababu anasababisha hatari za usalama. Begum aliondoka London mwaka 2015 alipokuwa na umri wa miaka 15 na kusafiri hadi Syria kupitia Uturuki na marafiki zake wawili wa shule. Hivi sasa akiwa na umri wa miaka 21 anashikiliwa katika kambi ya kuwashikilia wafungwa huko Syria baada ya uraia wake wa Uingereza kuondolewa mwaka 2019 na waziri wa mambo ya ndani wa wakati huo Sajid Javid. Javid alitoa hoja wakati huo kwamba Begum anaweza kupata uraia wa Bangladesh, nchi wanakotoka wazazi wake. Lakini sheria za kimataifa zinazuia mataifa kuwafanya watu kutokuwa na uraia kwa kuwapokonya uraia wao.
Shukrani sana. Ilikuwa ni mfululizo wa habari mbalimbali kutoka kwingineko duniani. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tutakuwa na habari za michezo katika sehemu yetu ya pili ya matangazo haya, kama nilivyokudokeza hapo awali na hata jana pia kwamba Idi Ligongo yuko tayari kabisa akipekua pekua viwanjani kuangalia nini yanayojiri huko ili kuweza kutupasha kwa undani zaidi. Lakini vile vile usiache kutembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com ambako kule utakutana na taarifa nyingi zaidi. Tuna vipindi pia vya televisheni kama vile Washington Bureau, ambapo kwa hakika kipindi hiki kinaangalia zaidi masuala yanayojitokeza hapa Marekani. Na usiache kutizama, ni Sunday Shomari atakayekuletea katika kipindi hiko. Kipindi cha Maisha na Afya, Mkamiti Kibayasi, lakini Zulia Jekundu ni Harrison Kamau, masuala ya burudani hayo ndio kazi yake. Shukran sana, usiondoke kando ya televisheni yako, tutarejea baada ya muda mfupi.
We're bringing women's voices to the conversation, and more than that, we're building a community of inclusion and empowerment.
Here in Kinshasa, campaigns to raise awareness against the spread of coronavirus are common, but getting that information to people who have no access to water, electricity, or money can be a challenge.
We are here at Kalerwe Market in Uganda, Kampala, where in this whole market, women are crying out for their situations to change.
For women, it will be better for us.
I think a big thing for me is just being able to say that when these protests are happening, does it turn around into policy?
Our kids are raped every single day.
This movement got the government to listen. It really was powerful because it showed what is possible when men and women band together and say enough is enough.
It's not necessary anymore to climb on a car. I can be in any place to cheer with the people.
Ni sehemu ya pili ya matangazo ya Duniani Leo. Tunatangaza kutoka Washington DC, ambapo hivi leo basi habari kubwa tunazokuletea ni pamoja na Rais Biden asherehekea juhudi za utawala wake wa kufanikisha kupatikana chanjo kwa dozi milioni 50. Na mahakama kuu nchini Rwanda yakataa ombi la Paul Rusesabagina kuhamisha kesi yake Ubelgiji. Wasichana karibu 300 wachukuliwa na watu wasiojulikana kaskazini mwa Nigeria katika jimbo la Zamfara. Na tunaanza basi sehemu yetu ya pili ya matangazo haya kwa habari inayoeleza kwamba wakati huu mchakato wa kurasimisha matumizi ya lugha ya Kiswahili katika shughuli za mahakama ukiendelea nchini Tanzania, wadau katika sheria wanapendekeza maboresho zaidi katika utoaji haki na kwamba pamoja na hili la lugha iambatane na uboreshaji katika mifumo ili kuongeza tija zaidi katika utaratibu wa kutoa haki Tanzania. Mwanahabari wetu Idi Uwesu anatuarifu.
Tayari serikali imewasilisha bungeni muswada wa sheria marekebisho ya sheria mbalimbali wa mwaka 2021 ambao msingi wake umekusudia kufanya marekebisho katika sheria ya tafsiri ya sheria sura ya kwanza, sheria ya mahakama za mahakimu sura ya 11 na sheria ya mahakama za migogoro ya ardhi sura ya 216 kwa lengo la kuweka msingi wa lugha ya mahakama, mabaraza na vyombo vingine vyenye jukumu la kutoa haki kuwa ni Kiswahili badala ya Kiingereza, kwa sababu Kiswahili ndio lugha ya taifa na inayoeleweka na wananchi wengi. Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Mwigulu Nchemba akaeleza kuwa marekebisho hayo yataimarisha mfumo wa upatikanaji haki kwa wananchi.
Aidha, marekebisho haya yanaelekeza sheria zote zilizotungwa awali kwa lugha ya Kiingereza kutafasiriwa kwenda lugha ya Kiswahili. Vile vile inapendekezwa kuongeza kifungu kipya cha 84A kinachoelekeza kwamba lugha ya mahakama, mabaraza na vyombo vingine vyote vya utoaji haki itakuwa ni Kiswahili.
Hata hivyo, wakati serikali ikiahidi kufanyia kazi maoni na ushauri uliotolewa kwa lengo la kuhakikisha utekelezaji wake unawanufaisha wananchi wote na kupata tija inayokusudiwa katika utoaji haki, wadau katika masuala ya sheria wameishauri serikali kuchukua hatua zaidi. Lugha ni mojawapo, lakini yapo yanayotatiza mifumo ya utoaji haki nchini ambayo ni vyema nayo yakatazamwa.
Sababu mwingine wanachoka, mwingine hayaandiki, mwingine anayaandika. Takiwa tuwe na vifaa vya kurekodi zile, kila kinachozungumza mahakamani kiingie. Ni kama wanafanya kwenye nini bungeni, mambo ya kumbukumbu zile Hansards. Tuna uwezo huo, lakini lazima tuamue kama nchi. Utaona kesi nyingi zinakwenda sawa sawa. Na kingine, hata ukifanikiwa kuweka kwenye Kiswahili bado unahitaji mawakili ambao wao ni wataalamu wa sheria. Hii ni taaluma inahitaji wanaoifahamu. Kwa hiyo utawahitaji. Kwa sehemu kubwa ni kwamba wale ambao walikuwa na mawakili wanawaeleza kesi yao ikoje.
Kuna watu wanajua Kiingereza wanapata hukumu lakini hawaelewi.
Jebra Kambole ni mwanasheria katika Mahakama Kuu ya Tanzania.
Mimi ninachotaka kujua ni kwamba sio kwamba umeandika kwa lugha gani.
Anasema pamoja na nia njema ya serikali katika matumizi ya Kiswahili, ni vyema ikaweka na utaratibu wa kuzifasiri hukumu katika lugha ya Kiswahili kwenda Kiingereza ili kesi hizo zitambulike katika uga wa kimataifa.
Lugha ya kutumika. Umwachie jaji kitetea, kaongea Kiafrikaans, kajitetea wakili Kiafrikaans. Hizi hukumu ambazo tunaandika sisi lazima ziwe zinaendelea. Nchi nyingine waweze kujifunza kutoka Tanzania namna gani unaandika hukumu, waweze kuripoti Kenya, waripoti. Sasa unaweza ukaripoti vipi hukumu ya Kiswahili ikatumika mahakama ya Uingereza? Na sio sisi tu, South Africa wanatumia, Zimbabwe, wapi, yani Ni common, ni sehemu zote kwa sababu tu ya kukuza hiyo uniformity.
Tusibishane lugha. Kwa hiyo kwa upande wetu mahakama, majaji wameipokea na wameshakubali.
Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma alikaririwa na vyombo vya habari akieleza kuwa safari hii ya mabadiliko inahitaji matayarisho ya kina, na hivyo wakati huu mchakato ukiendelea, mahakama zitakuwa zikitoa muhtasari wa hukumu kwa Kiswahili ili kuwasaidia wananchi kabla ya kukamilika kwa utaratibu wa kubadili kabisa matumizi ya lugha. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Naam, tukitoka katika taarifa hiyo ya Idi Uwesu, tuangalie habari nyingine. Afrika Kusini, kufunguliwa tena kwa shule nchini Afrika Kusini kunaleta wasiwasi kwa wazazi kutokana na hofu ya kuongezeka kwa maambukizi ya COVID-19 ambayo bado yanaikumba nchi hiyo na kuna uwezekano wa wimbi la tatu la janga hilo. Wizara ya Elimu nchini Afrika Kusini ilitangaza ratiba ya kufunguliwa tena shule mwanzoni mwa mwezi Februari. Mwenzangu Mkamiti Kibayasi anaeleza zaidi katika taarifa hii.
Shule zilifungwa tena nchini Afrika Kusini tangu Disemba mwaka jana na zilitarajiwa kufunguliwa tena mwanzoni mwa Februari, lakini hatua ya kufunguliwa tena shule ilicheleweshwa kwa wiki mbili kutokana na kuibuka tena kwa maambukizi ya COVID-19. Hata hivyo, hatimaye shule zilipoanza kufunguliwa tena Jumatatu iliyopita kwa mwanzo wa muhula wa masomo wa mwaka 2021, wanafunzi na wazazi walikuwa wakipoteza imani juu ya ufanisi wa hatua zilizochukuliwa na shule katika kuzuia kuenea kwa virusi hivyo.
I'm still concerned about the safety.
Bado nina wasiwasi kuhusu usalama, lakini lazima tuwapeleke watoto wetu shule wakaendelee na masomo.
Wazazi na wanafunzi waliovaa barakoa walilazimika kusafisha mikono yao kwa kutumia vitakasa mikono na kupimwa joto la mwili kabla ya kuingia kwenye majengo ya shule kulingana na kanuni za Wizara ya Afya nchini humo. Wakati huo huo, shule pia zimebadilisha programu za kufundisha na zinahamasisha mahudhurio ya wanafunzi na vilevile kuepuka mikusanyiko katika vyumba vya madarasa.
It has been hectic and we had to do our plenary prior so that we allocate learners and teachers as well, because we were squashed in a small environment, in a small classrooms.
Kumekuwa na shughuli nyingi na imetubidi tufanye kikao chetu cha awali ili tuweze kupanga nafasi za wanafunzi na walimu, kwa sababu tupo katika eneo dogo lenye mazingira madogo ya vyumba vya madarasa, lakini kulingana na kanuni za COVID-19 tutamchukua kila mtu.
So now we have to distribute learners equally so, but according to COVID-19 regulations, where we accommodate.
Elimu ya shule ya msingi na sekondari nchini Afrika Kusini imekuwa katika hali ya kusimama tangu kuzuka kwa mlipuko wa COVID-19. Kiwango cha kufaulu kwa shule za upili kimeshuka kwa 5%. Kuanzia Januari, takriban wanafunzi milioni 2 wa shule za umma, kiasi cha 15% kwa jumla, wameacha shule kutokana na janga hili la COVID-19. Kwa kuongezea, waziri wa elimu nchini Afrika Kusini Angie Motshekga amesema sekta ya elimu imepoteza waalimu 1169 ikiwa ni matokeo ya moja kwa moja ya COVID-19. Wizara hiyo imeamua kupanua uandikishaji na kutoa chakula cha mchana kwa wanafunzi wa mwaka huu na kutekeleza hatua kali za kupambana na janga la COVID-19 kwa kubuni mazingira salama kwa wanafunzi. Hata hivyo, wizara inabashiri kuwa huenda itakapofika mwaka 2027 kiwango cha uandikishaji katika shule za msingi na sekondari nchini Afrika Kusini kitaweza kurejea katika kiwango chake cha awali kabla ya janga hili kutokea. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Wapalestina kadhaa wamepambana na wanajeshi wa Israel hii leo katika mji wa Hebron kwenye ukingo wa Magharibi wakati wa maandamano baada ya sala ya Ijumaa. Waandamanaji wamebeba mabango yanayotaka serikali ya Israel kuwaondoa walowezi wanaoishi kwenye mji huo unaokaliwa na ukingo wa Magharibi. Wanajeshi wamejibu kwa kutumia mabomu ya kutoa machozi na magruneti yanayotoa sauti kubwa. Hebron ndio mji mkubwa katika ukingo wa Magharibi na kitovu cha ghasia za mara kwa mara kati ya Wayahudi wenye itikadi kali na Wapalestina walio wengi. Wapalestina wanachukulia ukanda wa Magharibi uliotekwa na Israel wakati wa vita vya mwaka 1967 kuwa ni ardhi ya taifa lao huru lijalo na kusema kwamba si halali kuwepo na wakazi wa walowezi huko, msimamo unaoungwa mkono na sheria za kimataifa. Israel inadai kuwepo kwa walowezi wake huko ni haki kulingana na uhusiano wake wa Kiyahudi kati ya mji huo na Mtume Abraham.
Karibu katika michezo ya Duniani Leo, na tunaanzia katika kinyang'anyiro cha uraisi wa shirikisho la kabumbu barani Afrika CAF, ambapo bilionea wa Afrika Kusini Dr. Patrice Motsepe ametangaza ajenda zake 10 za masuala ya kushughulikia, ikiwa ni kampeni ya kuwania urais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF mjini Johannesburg. Ajenda zake zinajumuisha kuboresha miundombinu ya soka kwa kujikita katika kuendeleza vijana, kukuza uwazi katika CAF na mashirikisho mengine ya soka barani Afrika na kukuza soka la wanawake barani humo. Akiwa ni mmoja wa wagombea wanne wa urais wa CAF na mmiliki wa mabingwa wa Afrika, klabu ya Mamelodi Sundowns iliyotoa ubingwa wa klabu bingwa Afrika mwaka 2016, amepinga kwamba ana mpango wa kuhamishia makao makuu ya CAF kutoka Cairo kwenda Johannesburg, Afrika Kusini endapo atachaguliwa, lakini amesisitiza kwamba ni muhimu kuiacha historia nzuri ya watu wa Cairo. Wapinzani wa Motsepe katika nafasi ya urais wa CAF ni pamoja na Jacques Anouma wa Ivory Coast, Augustin Senghor wa Senegal na Ahmed Yahya wa Mauritania. Mchezaji gofu maarufu Tiger Woods ameanza kupata nafuu kufuatia majeraha mabaya ya miguu aliyopata baada ya ajali ya gari iliyotokea Jumanne karibu na jiji la Los Angeles, California. Taarifa zinaeleza kwamba siku ya Alhamisi alihamishiwa katika hospitali nyingine kwa ajili ya matibabu mengine. Dr. Anish Mahajan ambaye ni daktari mkuu na kaimu mkurugenzi wa hospitali ya UCLA alithibitisha kwamba Woods alihamishiwa katika hospitali ya Cedars Sinai ambayo ipo maili 20 kutoka hospitali aliyokuwepo awali. Hospitali aliyopo sasa ina historia ya kutibu mwanamichezo ambao huhitaji matibabu ya upasuaji wa majeraha ya kimichezo. Bingwa wa Olimpiki katika mbio za mita 800 kutoka Afrika Kusini, Caster Semenya amekata rufaa nyingine katika mahakama ya haki za binadamu ya Ulaya kupinga kanuni za kupunguza homoni kwa wanariadha wa kike ambao wanazo zaidi. Semenya haruhusiwi kushiriki mashindano ya mbio za kuanzia mita 400 mpaka maili 1 mpaka pale atakapotumia dawa za kupunguza homoni zake, huu ukiwa ni uamuzi wa mwaka 2019 wa shirikisho la dunia la michezo. Mwanariadha huyo alishindwa rufani yake katika mahakama ya Uswisi mwezi Septemba mwaka jana, lakini nia yake ni kupinga kanuni hiyo na kutetea ubingwa wake katika Olimpiki ijayo ya mwaka huu. Na hali ya sintofahamu bado inaendelea kufuatia uamuzi wa nguli wa soka wa klabu ya Arsenal na timu ya taifa ya Ufaransa Thierry Henry kuacha kuifundisha klabu ya ligi ya soka ya Marekani kutoka Canada ya Montreal. Katika taarifa yake, Henry ametaja sababu za kifamilia ndizo zilizosababisha uamuzi wake huo, akielezea kuwa kutokana na janga la korona kuwepo mwaka jana na kuwekwa kwa marufuku kadhaa, alishindwa kuiona familia yake, na mwaka huu pia wameelezwa watahamia Marekani, jambo ambalo ameliona halina tofauti na hali ya mwaka jana. Henry mwenye miaka 43 sasa alianza kuifundisha klabu ya Montreal Novemba 2019 na mwaka jana alishinda michezo 8 akapoteza 13 na kutoa draw mara mbili katika ligi ya MLS ambayo ilikatishwa na janga la corona na kujikuta katika nafasi ya 9 ya msimamo wa ligi kanda ya Mashariki. Ni hayo tu katika Duniani Leo. Mimi ni Idi Ligongo.
Shukran Idi Ligongo. Taarifa za michezo zinakamilisha matangazo ya Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe, tuonane tena wiki ijayo katika matangazo mengine. Shukran.
La VOA.